Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi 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 sana. Baada bwana ya video hapa kuwa imepostiwa ya Paula akicheza na Marioo stejini. Paula akicheza na Marioo stejini na akiwa amejiachia kweli kweli, Marioo akijaribu kumpatia mauno ya hatari, Paula akiamua akimpatia mauno ya hatari Marioo na nini na vitu kama hivyo, au sio? Komenti za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli, ambapo hapa anasema kwamba aibu na aibu anaona PFUNK Majani, akaweka emoji za kulia kwamba anasema huyo baba anapitia maumivu makali, ni basi tu hawezi kuongea. Yakaja akasema inauma sana ise, kwa sababu kwamba Mola anilindie kizazi changu kwa kweli, kwa sababu kwamba oh, yani yule baba maskini da, kwa sababu kwamba yani haya mambo yanafanywa watoto wa age yake, kwamba yani haya ndiyo mambo ambayo wanafanywa watoto wa age yake kweli. Yakaja akasema inauma sana ise, zaa wako umlee katika maadili yaliyo mema ili watu wasije wakaenjoy naye. Huyu akaja akasema mtoto kaacha shule kaamua kudanga. Huyu akaja akasema inakuhusu nini? Huyu akaja akasema wewe huoni kina Sonia wanasoma ndio level zake. Yeye kaamua kuchagua umaarufu huku fuvu likiwa empty. Huyu akaja akasema ujue kuna kitu nimejifunza kutafuta alafu watu hawaelewi. Kwamba ujue kuna kitu nimejifunza kutafuta alafu watu hawaelewi. Kutafuta hela ina maana nyingi, kikubwa ni kuangalia njia gani na ipi utaitumia ili kuweza kufikisha itakaoweza kukufikisha kwenye maisha ambayo unayataka. Huyu akaja akasema kwa vile Paula ni maarufu tunamuona ni mdangaji, wengine tunao majumbani kwetu huku lakini hawaonekani, nyie ni hatari. Kwa sababu kwamba hapo sasa upo sawa kabisa, mtaani huko ni hatari. Kwa sababu kwamba sio kama hawaonekani, kumbuka huyu ni star, hakupaswa kufanya anayoyafanya hadharani. Point is ana watoto wenzake wengi wanamwangalia na kumuiga, yani fans. Hivyo basi kupitia kumuona na wao pia wengine wataiga hiyo, sijui umenielewa. Yakaja akasema ndio maana watu maarufu au wasanii wanaitwa kioo cha jamii, kwa maana ya kwamba jamii yote inawatazama na kuwategemea kuwa kama picha nzuri yenye faida kwa jamii. Sasa hapo Kajala Masanja kama msanii ameshafeli, amefelisha wazazi wenzie, maana mabinti wadogo wanaendeshwa na mikumbo, wanafata sana mikumbo. Inahitajika nguvu kubwa kwa wazazi kuwalinda na kuwasimamia ili wafike salama katika safari yao ya maisha. Na ndio maana hata wakiwa na vibwana wanafanya siri kubwa sana, maana wanajua ikijulikana nyumbani ni mitihani kutokana na tamaduni na malezi waliopewa na wazazi wao. Akaja akasema nyie wapuuzi kweli.
Sema nini?
Kwa hiyo yeye na mama yao, kwamba kwa hiyo yeye ni mama yao mpaka waanze kumuiga. Mtu ashindwe kufanya maisha yake waanze kutazama wengine. Kwa sababu kwamba naona tumetofautiana uelewa. Mie binafsi naona sawa afanye asifanye, mie hainihusu, sio maisha yangu. Mie naongelea wale wenye mapenzi na mastaa kindakindaki. Yaani kuna watu wanapenda mastaa wao kiasi kwamba akienda kuchora tattoo labda na yeye ataenda kuchora tattoo. Yaani chochote ambacho nakifanya star wake anayempenda na yeye atafanya. Sijui umeshanielewa point yangu. Ndio maana watu wanasema Paula, kwamba watu wanamsema Paula maana watoto wenzake wengi wanamwangalia. Naona ushanielewa hapo au bado? Yakaja akasema kwamba tena haswa umri kama wake ashatembea na bodaboda 10. Ikifika hatua mtoto wa watu kwamba ifika hatua mtoto wa watu wamuache na lifestyle yake. Okay, sawa. So hapa watu wanajaribu kueleweshana kwa nini watu wanamkalia Paula kooni. Kwa sababu kwamba hutu tudemu tungepewa ile mizigo ya mama yake tusingepumua, ila Mungu kampa shepu turubai kama mimi. Du. Eti kwamba hutu tudemu tungepewa mizigo kama ile ya mama yake tusingepumua, maana yake Kajala Masanja. Paula light kama angelipewa mzigo kama Kajala Masanja. Okay. Kwa sababu kwamba huo ni uongo. Paula ni mama yake kabisa, sema bado ni mdogo.
Sasa hivi penyewe unaona kabisa kuwa ndiko anakoelekea, kuwa na mzigo wa hatari. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba mambo haya kawaida sana, sijui ndo Paula anafanya, sijui kwamba haya mambo ni ya kawaida sana, sijui ndo Paula anafanya, sijui mnamjaji nini, sijui maana gani huyu. Huyu pengine pia akaja akasema pia kwamba kwa hiyo huku mitaani kwenu kuna wasichana wanasindikizwa na mama zao kukutana na boyfriend zao. Hivi nyie mna wazimu nini? Anasema hivi nyie kweli ni wazima nyie? Anasema wewe mama yako anaendaga na wewe kwenye mziki pamoja na bwana wako. Mbona mnataka kujifanya hamuelewi shida iko wapi jamani? Ndio tunaona mabinti huko mitaani wanafanya sana ushenzi, lakini sio kwa kuposti na wazazi wao. Hata wewe ushenzi wote unafanya kwa siri, mamako wala babako hawajui. Wanakuona watu wengine tu mitaani huko. Okay. Yakaja akasema Mungu wangu, hayo yote mama anayaona ya Rabi. Kiufupi Paula kaanza mapenzi, umri wake bado ni mdogo sana. Sikufichi hapo radha ya haya bwana, hapa akaandika kidogo matusi. Huyo akaja akasema kwamba, huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Zamaradi Mketema huyu ndio unasema eti anafanya mambo sawa na watoto wenzie, sio? Watoto weji yake wamelala huo muda, yeye yuko kwenye majukwaa anakata viuno, alafu nataka kusema eti wanafanya sawa. Kwa sababu kwamba Zamaradi, njoo muone mtoto mwenye nyota yake, waangalie kina Sonia au kina Jennifer Kanumba, waone kama wanafanya ujinga kama huu hadharani wakiwa kwenye umri wake. Mwingine pia akaja akasema kwamba pale mzazi unapoamua kujishusha na sanaa, kwa kujihusisha na sanaa za kimziki, si ajabu kupata vizazi kama hivi. Aogopwe sana Mungu na kuabudiwa yeye, hakika faraja ipo kwake. Noma kweli kweli.